Bwana Yesu asifiwe. Hakupasahau mahali pa nyumba ya baba yake. Kwa nini? Kwa sababu anajua yeye yuko Yerusalemu. Yeye nyumba ya baba yao iko Yerusalemu. Yeye yuko utumwani kule ngomeni Shushani, mnyweshaji wa mfalme. Lakini kwa sababu ya nyumba ya baba yake kupata shida, huku nako na yeye mwenyewe haoni tena raha, haoni tena amani, haoni tena utulivu. Ndugu zangu, mahali ulipotoka pana maana kubwa sana kwa maisha na hatima yako. Mahali ulipotoka, sizungumzi ulikotoka jana, nazungumza habari ya mahali penye asili yako, mahali palipobeba jina la kwenu pana maana kubwa sana kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Hichi ndicho ambacho kinamsumbua Nehemia, kwamba hapawezi kubaki kama palivyo, hawezi kupaacha kama palivyo, na moyo wake hauwezi kufurahia pale alipotoka pakiwa pabaya. Mahali ulipotoka ndipo penye msingi wa maisha yako. Kuna watu wanapambana sana nyakati ulizonazo. Kuna wengine hata wasingetaka kuitwa kina Nkya, kina Mwakalobo. Wapo ambao wasingetaka kuitwa kina Mwakalobo. Sikiliza nikwambie, mbingu ipasuke, ardhi ipasuke, hakuna kinachoweza kubadilika, kwa sababu kinachofanya uitwe hivyo, uitwe Mchaga, ni kwa sababu umetokea Kilimanjaro. Huwezi kwenda kuitwa Mnyakyusa kwa sababu uko Mbeya, au nikaitwa Mzaramo kwa sababu niko Dar es Salaam. La hasha, itabaki vile vile muda nchi idumupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Itabaki vile vile. Huwezi kubadilisha ukoo, huwezi kubadilisha kabila, huwezi kubadilisha mahali ulipotoka, huwezi kubadilisha wazazi, huwezi kubadilisha familia uliyotoka. Na kama huwezi kubadilisha, maana yake basi hivyo hivyo ambavyo kwa kawaida nyumba inapojengwa, hii nyumba ukitaka kubadilisha msingi wake, maana yake lazima uibadilishe hii nyumba, ubomoe hii nyumba yote, ndio uingie kwenye msingi ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ili wewe uwe salama, ni nyumba ambayo imejengwa kwenye msingi ambao sio rahisi kuubadilisha. Kitu pekee kinachoweza kukusaidia na kuwa na mabadiliko ni wewe kubadilika na kuomba toba juu ya misingi iliyowekwa kwenye uko ulikojengewa, kama ni kwenye ukoo, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye ardhi, kama ni kwenye chochote kilichoko kwenye familia yako. Kwa sababu huwezi kusema leo tunahama ukoo, tunabadilisha ukoo. Hata ukihama, hata ukibadilisha, bado tabia zile, mienendo ile, maisha yale yataendelea kuwa na wewe, kwa sababu hayabadilishwi, kwa sababu ni jina limetamkwa. Kuna misingi. Haleluya. Zaburi ya 11 mstari wa 3 akasema, Zaburi 11 mstari wa 3 anasema hivi, misingi kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kumbuka kuwa mahali ulipotoka panabeba utambulisho wako siku zote. Mahali ulipotoka panabeba utambulisho wako siku zote. Unaposikia mafanikio, unaposikia umaskini, unaposikia utajiri, unaposikia elimu za viwango vyovyote vya mtu yoyote yule awaye duniani, maana yake vinahusianishwa sana na mahali alipotoka mtu huyo. Unaposikia mafanikio yoyote, Unaposikia aidha ni umaskini kwa namna yoyote, unaposikia ni utajiri kwa namna yoyote, unaposikia ni elimu ya viwango vyovyote, vinahusianishwa sana na mahali mtu alipotoka. Kuna mahali ambapo ukikaa, kuna mahali ambapo umezaliwa, ukiangalia ni kama vile karibu kijiji kizima mnafanana au ukoo mzima mnafanana, staili za maisha, mifumo ya maisha mnafanana. Ukifuatilia hata akatokea mtu ambaye anataka kuinuka kama mche fulani hivi uchanue, unashangaa ghafla atazimwa, aidha kwa kufa au vile vitu ambavyo vilikuwa vinamsaidia aonekane vinaondolewa, ili mradi abaki kama walivyokuwa. Hata akitoka huko unakuta staili ile ile inamfuata, mwendo ule ule unamfuata. Kwa nini? Mahali alipotoka, mahali alipotokea hapamwachilii kirahisi. Bwana asifiwe. Hapamwachilii kirahisi. Maana yake nini? Kama mahali ulipotokea pana changamoto za aina fulani za kimaisha, utashangaa sana popote unapoenda hizo changamoto hazikuachi. Na unajua, wewe nitoe tu mfano si mzuri sana. Kuna watu wanatokea maeneo fulani, yani kwa mfano mtu akikwambia nataka kijana wa kazi za nyumbani, anambia upate wa sehemu fulani, wa kabila fulani. Alafu unaweza ukaenda kwenye kijiji fulani, vijana wa kabila fulani ndio wafanyakazi kwa sehemu kubwa, ni wengi. Sio kwamba wanakuwa wao peke yao, lakini unakuta ni wengi zaidi ndio wanaofanya kazi za nyumbani, awe wa kike au wa kiume, lakini ndio wanaofanya kazi za nyumbani. Hata hapa Dar es Salaam kuna watu ambao ukimwambia tu kwamba unataka kijana wa kazi, anambia takuletea. Akikuletea utashangaa namleta wa kabila lile lile lililoko nyumbani kwenu, anafanya kazi kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anakuja wa staili ile ile, wa kabila ile ile. Kwa nini? Misingi, mahali ulipotoka panamata sana, panamata sana kwenye hatima ya maisha yako. Pana umuhimu mkubwa sana kwenye hatima ya maisha yako, aidha kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye kabila au kwenye eneo ulikotokea. Haleluya, haleluya. Fikiri kwa haraka, fikiri kwa haraka, ninyi mlioko hapa, jaribu kupiga picha tu ya kule kwenu likotoka, kwenye nyumba yenu likotoka, aina ya watu. Angalia kwa baba mkubwa, baba mdogo, angalia kwa mjomba, angalia kwa shangazi, angalia ule mlolongo mzima, nenda kwenye ukoo mzima, alafu tafuta, piga picha tu au mulika hata na tochi. Inawezekana ukaona kwamba wote ni kama vile tunaenda mwendo ule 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 ule. Njoo nikwambie, acha nikutolee mfano. Kuna familia ambazo hawajawahi kusikia kelele za shangwe za binti anayeoa, anayeolewa au kijana anayeoa akitoka na njia nyeupe kwamba huyu kijana anaoa leo, ndio kwa mara ya kwanza anaingiza mke kwenye mji. Unaweza ukashangaa ukakuta kwa baba mkubwa hamna, kwa baba mdogo hamna, kwa mjomba hamna, kwa shangazi hamna. Na hata ilipotokea dalili, mahusiano hayo yaliishia njiani, yalifia njiani. Na tunaweza tukaona ni vitu vya kawaida sana, na tunaweza tukaona ni mambo ya kawaida sana, tukaona ni maisha ya kawaida sana, lakini ni kile ambacho kiko kwenye eneo ndicho kinachofanya kazi.
Ni nini ambacho kinaweza kututoa hapo? Si toba ya kwako peke yako, ni toba pia inayoambatana na kutubu kwa ajili ya eneo ulikotokea, ukoo ulikotokea, familia ilikotokea, nyumba ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuokoka, ni sawa, na Yesu anakusamehe dhambi na mbinguni unaenda kabisa. Wewe sio mwenye dhambi, umeokoka na mbingu zinajua umeokoka, lakini kuna mahali adui amekukamatia, hauwezi kupiga hatua. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao pamoja na kuokoka, pamoja na vyovyote, ukimkuta Dar es Salaam hana tofauti na akiwa kijijini. Yaani mwelekeo wake, mtazamo wake, maisha anayoishi na ya yule aliyeko kijijini yanafanana, hata kuvaa kwake. Maana yake nini? Inawezekana huko mjini lakini hujawahi kutoka wapi? Kijijini. Wamekukamatia, wanakufuatilia, wamekushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri kwa haraka, unaweza ukashangaa mtu, fuatilia tu, unaweza ukashangaa tu hata Dar es Salaam hii tunayoifahamu vizuri. Unasikia tu yule mama yule mwanga yule binti yule mwanga, yule kijana yule mwanga, yule baba mwanga, ni mwanga yule. Dar es Salaam hii. Alafu bahati mbaya unakuta hata maskini si mwanga tena, saa nyingine ni mlokole kweli kweli, kindakindaki, lakini ukifuatilia historia yake kuna uwanga kule kwenye familia yao, kuna uwanga kule kwenye ukoo wao. Hiyo roho inamfuatilia hata na yeye, watu wakimtazama wanamuona ni mwanga kama wale walioko kijijini. Sifikiri kila anayeitwa mwanga ni mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kila anayeitwa mwanga ni mwanga, lakini roho zinazomfuatilia, roho zilizotokea huko alikotoka, ardhi imemkamatia, ukoo umemkamatia, familia imemkamatia, unaachaje kuitwa mwanga? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni ukweli kwamba kinachoweza kutusaidia ni damu ya Yesu pekee. Tukiingia kwa toba wenyewe, tukaingia kwa toba kwa ajili ya familia zetu na ardhi mahali tulipotoka, tukajitomoa hapo, tukamwambia Mungu simama sasa utusaidie. Nehemia alipoomba, tatizo tunalokuwaga nalo, unaomba toba, unataka kuomba toba kwa ajili yako peke yako. Nehemia anaomba toba, anaomba na toba na ardhi mahali penye makaburi ya baba zake. Kwa nini? Kwa sababu anajua hana namna ya kujitenga napo, hana namna ya kuachana napo. Kwa hiyo lazima afanye toba kwa ajili ya ile ardhi na pale mahali, ili awe salama. Pale pakipona na yeye anapona huku. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia neno hili. Angalia, kuna watu wako hapa mjini. Inawezekana anatokea Ndronga, sijui. Lakini nataka nikwambie, yuko hapa mjini. Nyumba aliyojenga Dar es Salaam inafanana kabisa na nyumba ya baba yake ya miaka 50 iliyopita. Kwa nini? Hawawezi kuacha ufanye cha ziada, uwe na cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuachwa ufanye kitu cha ziada, ufanye kitu cha tofauti. Lazima wakushikilia hapo. Kwa hiyo mtu akikutazama Dar es Salaam na akikutazama kule kijijini, na anakuona mtu yule yule, hujawahi kubadilika kwenye chochote, iwe na vyovyote vile ulivyo navyo, hata na ungekuwa na fedha za kiasi gani, lakini unajikuta unaishi maisha yale ya kijijini. Kuvaa, kula, nyumba, chochote ulichokuwa nacho vinafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiri tu kwa haraka.
Fikiri tu kwa haraka. Kuna watu, nikupe mfano, kuna ndugu fulani kutoka mahali fulani. Sasa ni watu nawafahamu, lakini ukienda kwenye nyumba yake, ana uwezo, ana elimu, ana fedha. Nyumba anayoishi na nyumba ya baba yake ya miaka tena sio 50, nafikiri ni miaka ya 40 huko, na iliyojengwa na kijana wa leo Dar es Salaam, kuanzia mlango na urefu wa nyumba vinafanana. Sasa unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida tu. Hivi huyu mtu kwani hana macho ya kuona watu wengine wanachofanya huku duniani? Hana macho ya kuona vile ambavyo vinatokea katikati ya watu wengine? Ngoja nikwambie, ukienda hata sebuleni ni ile ambayo, yani sebule ni ile ambayo nyumba ni ya kwake na uwezo anao, lakini hawezi kuweka hapo seti nzima ya kisasa ya kochi. Kwa nini? Lazima kiti kiwe kidogo kidogo. Vile vile usije ukatofautiana na kule ulikotoka. Usije ukaachana na kule ulikotoka. Mfanano ule ule. Maana yake nini? Dhambi au uovu au uasi wa namna yoyote kwenye familia au kwenye jamii fulani au kwenye ukoo fulani inatengeneza mfanano. Inatengeneza mfanano kwenye kila kitu. Hata ungeenda Ulaya, hata ungeenda Amerika, unakuwa yule yule, hakuna tofauti. Wakikutazama juzi ni yule yule, jana ni yule yule, wakija kukutazama leo ni yule yule, kesho ni yule yule. Hakuna kinachobadilika kwenye maisha yako. Ujue kwamba kuna mahali hapako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaona watu wakiteseka sana kwa mambo ya kiuchumi hapa mjini, lakini ukirudi nyuma unakuta hiyo hali ya uchumi ni kuanzia kule alikotoka kwenye nyumba ya baba yake na mama yake. Haijazaliwa hapa mjini. Lakini hata wakati mwingine ikitokea mmoja anayetaka kuchanua kwa namna yoyote ile iwayo, unashangaa ghafla, nimekuambia pale mwanzoni, uhai wake unaondolewa. Kama si vile vitu vinaondolewa, ni mawili, aondoke yeye au vile vitu viondoke, asije akaleta tofauti kwenye familia, asije akaleta tofauti kwenye ukoo. Niwape mfano, nisiseme ni wanani, mke wangu atauelewa. Hata nisiposema ni wanani, lakini ataujua. Familia moja walizaliwa wanaume nafikiri wako watano na wanawake watatu. Katika hao wanawake wawili, mwanamke mmoja alishakufa, alafu wanaume pia wawili walishakufa, wamebaki wanaume watatu. No, wanaume walikuwa sita. Wanaume ni sita, wanawake ndio watatu. Wanaume watatu wamekufa, watatu wapo. Lakini kati ya hao wanaume ambao wamekufa kwenye ile familia, ilikuwa familia ya kawaida sana, na kimsingi ni hiyo uchumi usioshikamana kabisa, yani hakuna kinachoshikamana kwenye hiyo familia. Kila anachojaribu, kaka mkubwa alijaribu kupambana, alichomalizia nacho adui ni kumpeleka kwa waganga wa kienyeji.
Na matokeo yake na kumchanganya kabisa akili, akachanganyikiwa. Dada wa pili kwa maana ya manka kwenye hiyo familia, na yeye alikuwa angalau alikuwa amepata kazi mahali fulani hapa Dar es Salaam, akawa angalau anapambana pambana aone kama anaweza kutoka kwa namna moja ama nyingine, lakini na mwenyewe akafika mahali adui akamchanganya, akachanganyikiwa moja kwa moja mpaka uhai wake ukaondoka. Lakini akatokea mmoja katika ile familia, mmoja akaanza kupambana. Alichoanza kupambana, akapambana akapambana akapambana, akajenga nyumba ya vyumba vitatu ambavyo hakumaliza hata vyumba vitatu, wakapaua, haikupigwa plasta, haikufanywa chochote, wakapaua tu ile paa moja hivi. Kwa hiyo mama yao akawa anaishi pale na wao wakienda hivyo wanaishi pale. Hiyo ikapita, adui akaona kama kuna kitu ameguswa. Sasa katika kuendelea kupambana ili angalau awe na kitu, nyumba yao iko barabarani, eneo lao liko barabarani, akaenda akajenga nyumba barabarani, barabarani kwenye eneo karibu na barabara kabisa hivi, yani kwamba kila anayepita anaiona na anaelewa kweli kwamba hapa sasa inajengwa nyumba ya kueleweka, nyumba ya vyumba vitatu, sebule na dining na kadhalika na kadhalika. Ile nyumba ikapanda kwa haraka sana, ikapauliwa, ikapigwa plasta, wakapiga na niru. Nataka nikuambie ile nyumba ametuma ceiling board ili amalizie. Alienda Loliondo akapatia ajali kule na akafia kule, biashara imeisha. Mnakumbuka wakati wa kikombe cha babu na watu waliokuwa wanapatapata viela wanakimbilia huko kwenye kikombe cha babu. Akaishia hapo. Ilivyoishia ndiko ilikoishia mpaka ninavyozungumza sasa, na hakuna wa kugusa hapo. Sana sana inaenda unafahamu niru kwa kawaida kila siku inaenda, yani inaenda inaonekana sasa ni takataka, haifai. Nakupa mfano huu uelewe, na ninapokuambia haya upige picha pia kule ulikotoka, angalia mazingira ulikotoka, angalia namna ambavyo umekuwa ukienda. Inawezekana kabisa kuna mahali ungepaswa kuwa, lakini kwa sababu kuna kamba umefungwa, kuna mahali umekamatiwa, njia pekee ya kutoka hapo sio swala la kukemea, ni swala la kuomba toba na rehema. Kuna misingi mibaya iliyotangulia huko ambayo inakukwamisha wewe kwenye kila eneo. Tuombe toba kama vile ambavyo Nehemia alisimama akaomba toba kwa ajili ya mahali penye makaburi ya baba yake. Haijalishi wengine wanasema mahali penye makaburi ya baba yangu pananihusu nini? Sikiliza nikwambie, huna namna ya kutengwa na ardhi ya nyumbani kwako. Hata ungeenda Ulaya, ikikukubali inakustawisha, ikikukataa nenda hata Amerika, hautakubalika. Kuna watu wana hata tabia za kukataliwa. Unakataliwa kila mahali unapoenda, unakataliwa. Nenda kafuatilie, ni kuanzia huko ulikotoka, ni kuanzia huko ulikotoka, ni kuanzia kijijini kwenu. Swala la kukataliwa sio jambo geni kwako, kwa sababu sio wewe tu, na hata ndugu zako wa kike na wa kiume kila wanapokwenda wanakataliwa. Hakuna unachogusa, mnapambana kweli kweli, unapigana kweli kweli na maisha, unafurukuta kweli na maisha, unatamani utoke, lakini unatokaje? Unatokea wapi? Huoni namna ya kutoka. Njia pekee ya kutoka iko damu ya Yesu inayonena mema, inayoweza kusimama kuwa mtetezi wako. Iko damu ya Yesu ambayo inaweza kufanya jambo ambalo mwanadamu asingeliweza kufanya. Iko damu ya Yesu ambayo tukiipeleka kwenye hiyo ardhi, tukasimama kwa toba kama Nehemia alivyosimama kwa toba, bila shaka mbingu zinaweza zikatusikia. Mungu anaweza kutusikia na anaweza kutujibu sawa sawa na uhitaji wetu. Haleluya, haleluya. Cha msingi ni hiki nachosikia hapa. Kuna watu walishajikatia tamaa kabisa. Sikiliza nikuambie, kama uko jirani na mtu mwambie usijikatie tamaa. Kuna watu yani anaishi maisha haya, sasa mimi nitatoka kama nani? Ndugu zangu wakubwa na wadogo ndio wanafanana tu na mimi.
Tunafanana tu, hakuna tofauti. Sikiliza nikwambie, na wengine fuatilia, hata ulikoolewa au ulikooa mnafanana. Halo, si kama unanielewa? Hata ulikoolewa au ulikooa mnafanana. Kama ni uchumi ni standard ile ile. Kama ni hali yenu ya kiroho ni standard ile ile. Kama ni chochote ni standard ile ile. Hakuna tofauti. Yaani wewe na mwenzako hakuna wa kumsaidia mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ulimwengu wa roho ulivyoamua kuwaunganisha. Njia pekee, narudia kusema, ni sisi kurudi na kumwambia Bwana aingilie kati, aturehemu sisi na wazazi wetu na mababu zetu, aturehemu sisi na ardhi yetu. Nehemia akaomba akasema, Mungu nisaidie, kumbuka agano lako. Ulisema wakikukosa utawatawanya, lakini wakitubu utawarudisha, utawarudisha. Na sisi tunayo nafasi ya kumwambia Mungu tunaomba toba. Hilo ndio ombi la leo. Kesho lipo la kwake, lakini la leo ni kumwomba Mungu toba kwa ajili ya ardhi, kuomba toba kwa ajili ya misingi ile ya kifamilia ambayo imeendelea kuwa madhara kwenye maisha yetu. Ndugu, unapambana. Hakuna asiyejua kwamba unapambana. Unapigana, hakuna asiyejua kwamba unapigana. Unachakarika, hakuna asiyejua kwamba unachakarika. Lakini katika kuchakarika kwako, katika kuhangaika kwako kote, unajikuta unapiga mark time pale pale. Mijasho inakutoka, taabu nyingi, unachobaki nacho wakati mwingine ni cha mdomoni tu, hakuna kitu kingine chochote. Hebu tumwambie Mungu katika wakati huu na majira haya aingilie kati, tutengeneze ushirika na yeye na familia zetu pia. Mungu ni Mungu tu ambaye ni mwaminifu sana. Inawezekana kabisa leo ukaomba na usione kitu chochote, lakini Mungu hawai wala achelewi, anakuja kwa wakati. Anaweza akafanya kitu kwenye hiyo familia kwa sababu ya maombi ambayo unaamua kuyafanya leo kwenye nyumba hii na kwenye mlima huu. Kupitia maombi yako Bwana afanye jambo jipya kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye ardhi ya nyumbani mwa baba yako. Simama kwa miguu yako.